Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni katika mtaa wa Kinama. Kama ilivyo ada, leo tunafanya Bambara na Mtaa. Na maswali leo ni mawili tu. Swali la kwanza linasema kwamba nitajie nguzo za saumu zipo ngapi na uzitaje. Na swali la pili, tunavyojua miezi ipo minne ambayo ni mitukufu, tutajie miwili. Karibu usikie maswali na majibu ya watu wa Kinama. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shehe wangu?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Yangu Kabima Ismail.
Bima Ismail. Nitajie nguzo za saumu zipo ngapi?
Nguzo za saumu ziko mbili.
Nitajie.
Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya pili al-imsaku ni kujizuia min tuluu alfajr, kwa kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shams, kwa kuzama kwa jua hadi kwa kuzama kwa jua.
Basi swali la pili nasema kwamba hivi sijda mbili baada ya salamu inafidisha nini katika sala?
Naam.
Sijda mbili baada ya salamu inafidisha nini katika sala?
Swala kweli sifahamu we.
Yaani nauliza kwamba sijda mbili baada ya salamu ina maana gani katika sala, yaani ndani ya sala?
Sijda mbili. Hapo kweli hapo nimekwama.
Umekwama. Narudilia swali. Sijida mbili baada ya salamu ina maana gani ndani ya sala?
Sijda mbili. Swala kweli alimishinda kweli.
Basi hapo unakuwa umezidisha jambo katika sala. Na shukran pia. Swali langu mimi ni limoja tu. Nilikuwa nataka unitajie kwamba nguzo za somo zipo ngapi?
Nguzo za saumu zipo nyingi tu.
Mimi nataka unitajie zipo ngapi? Zipo ngapi?
Mimi naelewa tatu yani.
Tatu. Zipo ngapi?
Ziko nne.
Nne.
Ziko tano hivi.
Nitajie mbili.
Nikutajie mbili. Ya kwanza nguzo za swaumu kwanza ina kwanza kufunga swaumu ya Ramadhani.
Kufunga. Niliuliza nguzo mimi.
Nguzo. Umeuliza nguzo. Ya kwanza nguzo yake ya kufunga shahru Ramadhani ya swaumu.
Nimeuliza nguzo ndugu yangu.
Nguzo za swaumu. Sawa.
Nguzo za swaumu. Moja, uwe na shahada. Mbili, uwe Muislamu.
Shukran. Ndugu yangu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nguzo ya kwanza shahada. Nguzo ya pili nasali vitano kwa siku. Nguzo ya tatu.
Ningelipenda kuwapa faida. Nguzo za saumu zipo mbili. Ya kwanza ni nia, ya pili ni kujiziwia. Na hii ndio maana ya khabarika vilivyo ndani ya dini yako. Hii ni faida nimewapeni jamani. Shukran. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi nguzo za saumu zipo ngapi?
Naanzia huko.
Nianzie huko.
Ndio wakubwa jamani.
Okay.
Nguzo za saumu ni tano. Kama sikusahau.
Mzee wangu wewe unakubaliana naye?
Na mimi nakubaliana ni tano.
Tano. Ndugu yangu.
Na mimi nakubaliana naye, nafikiri ni tano hivi.
Ni tano, nitajie mbili mzee wangu.
Hapa nitasema uongo. Nimekwambia tu ni tano. Sina miaka inakuwa mingi.
Lazima kuwepo. Kweli kabisa. Tusaidie hapa.
Mwambie hao wakubwa njoo wakusaidie.
Lakini siuza nguzo jamani.
Nguzo za mwezi Ramadhani.
Nguzo za swaumu.
Ya kwanza ni kutimiza vipindi vitano.
Umefeli ndugu yangu. Basi niwapeni faida.
Basi sijui.
Mzee wangu unaweza kusaidia?
Mimi najua ya kwanza ni kufunga.
Nguzo za saumu jamani zipo mbili. Ya kwanza ni kutia nia, ya pili ni kujizuia. Mimi naitwa Ibrahim kutoka Bambara TV. Basi mkipata wasaa mtatufuatilia katika YouTube channel. Assalamu alaikum. Nitajie nguzo za saumu zipo ngapi?
Nguzo za swaumu. Nguzo za swaumu siwezi kukutajia kwamba ziko ngapi, ila naweza kukutajia swaumu inasimamia inaenda hiji kwa
Mimi nimeuliza swali, nataka nguzo tu za saumu, idadi tu, siulizi mimi sikuulizi unitajie idadi tu.
Idadi ya nguzo za swaumu hapo sifahamu vizuri, sikuzipanga.
Zimekutoka eh? Basi mimi nakupa faida.
Haya.
Nguzo za saumu zipo mbili. Ya kwanza ni kutia nia, ya pili ni kujizuia.
Ndio.
Basi ni Bambara TV.
Tuendelee.
Endelea kutufuatilia katika channel YouTube na mitandao yote ya kijamii.
Naam. Toa ingine swali.
Nikupe swali lingine.
Okay.
Mzee anauliza swali nimeongeze. Sisi tunavyojua ndani ya Uislamu kwamba tuna miezi mitukufu ambayo ni minne. Miezi mitukufu tunao mingapi?
Minne.
Nitajie miwili.
Kuna Rajabu, kuna Ramadhan,
Aha. Unasema?
kuna Rajabu na kuna Shaaban. Hii ni miezi mitukufu.
Umefeli mzee wangu.
Au Muharram, mwezi wa Muharram. Kuna mwezi wa Muharram na kuna mwezi wa Rajab. Hii ni katika miezi mitukufu.
Basi shukran. Allah kulipe.
Amin.
Nguzo za saumu zipo ngapi?
Nguzo za saumu labda sizikumbuki zote kaka.
Aya, wewe unazijua zipo ngapi?
Zile najua ziko tano.
Ziko tano, taja mbili.
Haya, moja. Samahani kidogo kabisa.
Imekutoka?
Ndiyo,
Basi mimi nakupa kwa sababu hii ni Bambara TV, nakupa jibu.
ndiyo,
Swali la kwanza linasema kwamba ni kutia nia na kujiziwia. Zipo mbili, sio tano.
ndiyo.
Zipo?
Mbili.
Naam. Ya kwanza,
Okay. Ya kujizuia.
ya pili.
Ya pili naweza sema kusali kila mara.
Nimekupa majibu ni kwamba ni kujiziwia ya kwanza, ya pili ni kutia nia. Yaani ya kwanza ni kutia nia, ya pili kujiziwia.
Okay, sawa, asante.
Umehifadhi hapa ndugu yangu.
Ndiyo.
Hii ni Bambara TV. Basi tuna miezi na katika hiyo miezi kuna miezi mitukufu ambayo ni minne.
Naam.
Nitajie miwili.
Nikutajie miwili. Mwezi wa kwanza mwezi wa Ramadhani, na wengine mwezi wa Shabani, na mwezi mwalimu hapo sana kwambia ni noma sana.
Basi mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu.
Yes.
Hiyo naikupa hiyo.
Naikupa.
Miezi mitukufu ni minne ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja.
Ni minne.
Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo za somo zipo ngapi?
Hiyo ni shida. Uliongea naye.
Unakimbia maiki.
Ibrahim na wewe vitu gani Ibrahim?
Sasa kimbia maiki.
Huko mtoto wa mchina wewe hata
Niuliza swali. Yeye mpishi huyu anajibu.
hizo wewe kunauliza wengi hawajui, uliza hawataviweza.
Nguzo za saumu jamani.
Sio Arabu.
Basi niwapeni faida. Nguzo za hivi nguzo za saumu zipo ngapi?
Nguzo za saumu ziko nguzo tano.
Nitajie mbili.
Nguzo ya kwanza ni nia.
Aha.
Nia ndio nguzo ya kwanza ya saumu. Hauwezi ukafunga una nia. Nguzo ya pili ya saumu ni nguzo ya pili ya saumu ni swala.
Swala.
Swala iko katika nguzo za saumu. Hauwezi ukaswaumu bila kuswali.
Hivi nguzo za saumu zipo ngapi?
Nguzo za swaumu ziko kama naona ni tano hivyo.
Tano.
Kumbuka vizuri, zipo ngapi?
Tano au 10 hivyo.
Basi niambie mbili. Nitajie mbili.
Mbili. Nafikiri nguzo ya kwanza ni swaumu.
Nimeuliza nguzo za swaumu. Ulitaja ziko ngapi?
10.
10, nitajie mbili.
Mbili. Kufanya wema katika mwezi wa Ramadhani na kuswaumu.
Basi nikupe majibu. Ni kwamba nguzo za saumu zipo mbili, ambayo ya kwanza ni kutia nia na kujiziwia. Ndo nguzo zipo hizi mbili. Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu yangu unaitwa nani?
Ali.
Ali, mimi naitwa Ibrahim. Kutoka Bambara TV. Nilikuwa na swali moja tu kwako. Nitajie nguzo za saumu. Ni ngapi?
Nguzo za swaumu?
Zimekutoka hizo?
Ndio.
Lakini unazijua lakini.
Kama sijasahau ni tano hivyo.
Nitajie mbili tu.
Nguzo za swaumu. Kwanza saumu, kwanza uwe Muislamu. Unaona?
Acha nikukumbushe, hizo ni sharti ambazo kuna mimi nimetaja nguzo, nimeuliza nguzo. Basi swali la pili tupige haraka haraka swali la pili.
Naam.
Hivi sijda mbili baada ya salamu inafidisha nini katika sala?
Sijda mbili baada ya salamu. Yaani hiyo inakuja kama umesahau ndani ya sala.
Umesahau kivipi?
Kama labda mfano kama umezidisha nani? Umezidisha raka.
Mashaallah.
Naam.
Umepatia mzee wangu. Sasa swali la kwanza ni kwamba nguzo za saumu zipo mbili. Ilo zipo mbili.
Naam.
Ni nia na kujizuia. Naam, kama mlivyosikia, na hayo ndio majibu ya watu wa Kinama, lakini ningependa kupa majibu sahihi ni kwamba miezi mitukufu ipo minne ambayo ni Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab, na nguzo za saumu zipo mbili ambayo ni nia na kujiziwia. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV. Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.